Najisikia vibaya, nilienda duka la madawa. Nikaona nikikuamsha nitakusumbua.
Ah, sawa. Hii unajua? Na jana usiku ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Nilikuwa naongea na shangazi.
Kumbuka, nimekupa siku hizi mbili nifanyie kazi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Mjumbe, alichonifanyia Doti sijapendezwa nacho kabisa. Kweli ananidai, lakini haikupaswa kuja kuchukua TV, na ikiwa TV sio ya kwangu ni ya kakangu Fea.
Unajua hakuna mtu yeyote anaweza kuchukua mali ya mtu bila sababu. Hebu niambie, tatizo ni nini?
Alinipa pesa yake nipeleke rejesho, lakini nilichokifanya ile pesa nikapeleka kwenye rejesho langu, na nilimwambia anisubiri nitamlipa pesa yake, ila ameshindwa kabisa kunielewa.
Hilo kosa liko upande wako. Kikubwa tu ninachokuomba, tafuta pesa yake umpelekee. Hakuna haja ya vikao wala yeye kumuita.
Sawa, nimekuelewa. Na mimi sijakataa kumlipa pesa yake, lakini nina ombi moja mjumbe. Mimi ninachokiomba kikubwa kutoka kwako, naomba unisaidie anirejeshee ile TV kabla mwenye TV hajajua.
Mnanipa majukumu kweli. Hapa nilipo mimi mwenyewe na mambo yangu yananichanganya.
We Posa! Posa! We Posa we!
We vipi mikelele kaa tupo Milembe?
Nipo simu yangu niondoke. Haya mambo mengine tuliongea, achana nayo.
Ah, naachana nayo vipi? Ikiwa tayari mimi nishaingia damage dukani kwa Bigi. Hivi kwa leo akili yako imetengemaa? Mimi nikajua unakuja hapa na 30,000 unaniletea maneno matupu.
Simu nilikupa wewe, ilifikaje kwa yule malasta? Na nilijuaje kama simu ipo kwako?
Bwana wewe, hapa ilikuja squad ya maaskari. Kwa hiyo ulitaka mimi niende jela kwa ajili ya kile kisimu cha kuzimazima? Kwanza wewe mwenyewe mwizi, uliipata wapi simu ya watu?
Kama walikuja maskari, kwa nini usinipigie? Maana mimi simu nimeuziwa.
Wewe unachekesha kweli. Kwa hiyo pale kwenye ubanda wa Gongo siku hizi kuna maduka ya simu. Eh? Wewe sema tu umeshajikanyaga, tuendelee na mambo mengine.
Mimi najua wewe umenizunguka. Yaani wewe una tamaa. Ndio maana kila mipango tunapanga mimi na wewe inashaga kufeli tu yani.
Mipango inafeli wapi bwana? Hela zako zenyewe za kulenga kwa manati utoi mpaka ujisikilizie. Sasa nisikilize vizuri. Kama unataka na una hela yako mfukoni, ingia ndani. Hauwezi baba, wasalimie.
Achana na mimi bwana.
Bwana wewe, maisha bila unafiki hayaendi. Na kuisha kwa jamvi ndio kutumika kwake. Wewe unataka ukae na hela tu zisitumike? Wasalimie. Ha? Ndio nyinyi mnaokosaga vitu vizuri.
Sawa, nimekuelewa. Lakini utaweza kazi za ubanda wewe? Usije kunifukuzia wateja.
Sasa kwa nini nishindwe?
Pale hamna kazi moja. Ikitokea mteja akakuelewa, unaenda naye. Na ukikataa, kesho arudi tena. Hapo akili kichwani mwako.
Mimi nitajua nafanyaje. Na nina imani sitoweza kukupa hasara yoyote katika biashara yako.
Sawa, haina shida. Na kingine, pale usije kama hivyo ulivyokuja hapa. Unatakiwa uvae nguo za kutega ili upate kushawishi wateja. Usije ukaniharibia kazi.
Sawa, nitajitahidi kwa hilo.
Majanga ishi kila siku vitimbwi.
Fair. Vipi? Mbona unaongea mwenyewe au ndo unataka ile wenyewe wanasema unataka kule au basi?
Hivi unapafahamu anapoishi yule bigi mwenye matatu?
Yule jamaa huwa haelewekagi. Mimi namuonaga sana sana na washikaji na kijiweni. Lakini huwa sana sana anapenda sana kwa kwenye ule ubanda wa gongo. Ah, kafanyaje tena?
Ameniuzia simu ya wizi na mwenye simu yake haja kuchukua. Kwa hiyo mimi nachotaka hapa ni pesa yangu tu.
Ah. Sasa Fea, wewe umeona wapi dili kama hizo? Eh? Yaani atakaye kutwa nacho ndio inakuwa mwisho wa kesi. Tena hapo ushukuru Mungu. Haya ndio ungeambiwa kwamba limevunjwa duka la mtu ndio imeibiwa hiyo simu. Kwanza mtu mwenyewe nani aliyekuja kuifuata hiyo simu?
Ni jamaa mmoja hivi na marasta.
Ah, bas. Kuna nini tena? Kwisha maneno. Sasa huyo ndo mwenye simu. Na hata wakati inaibiwa mimi nilikuwepo. Sasa hapa mimi ninachokiona na ninachokushauri, Achana na Bigi kwa sababu utakuja kujitafutia matatizo makubwa kuliko hata hiyo simu.
Lakini unajua pesa yangu inauma bro.
Sasa sikia, kitakuja kukuuma kitu kuliko hata hiyo pesa. Mimi nakushauri tena mara ya mwisho, achana na hiyo michezo michafu, utakuja kuuponza. Kwisha maneno. Ndio maana nakumalizia na ile bas. Kwisha maneno.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye.
Posa shoga yangu, tuachane na yote yale, mwenzio nina shida na jicho langu lote lipo kwako.
Yale yale. Aya, sema kwanza hiyo shida yako niisikilize.
Hasa yale yale vipi? Hata ninachotaka kusema sijakwambia.
Haya, ndo useme tena kabla sijatia chumvi hapa akashindwa kunyweka.
Mi shida yangu naomba uniazime 25,000. Nimekwama kwenye marejesho na sitaki yakutane na marejesho yajayo.
Kumbe naona kwa na shida. Wewe si ndio ulijitia kielele wewe cha kunitoa mimi kwenye kikundi chenu? Kweli nimeamini asili ya kaniki weusi. Ha. Haya, hiyo hela yangu mimi unayoitaka kwa mfumo upi? Chupi mkononi, kausha damu au chapuchapu?
Mimi ukinipa leo, kesho tu nakurudishia, na pia nakuachia TV yangu bondi.
Hapo kidogo umenikuna ninapowashwa. Haya, usijali ndugu yangu, na hivyo nilivyokuwa sijaangalia siku nyingi movie za Kihindi, sijui Waturuki. Ah, kanigeko king'amng'amu na mimi niking'amue. Changama hivi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Haya. Kwa heri.
Haya, karibu mwaya. Mzima yo, usihofie wala nini.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh.
Posa. Posa. Da Posa, samani. Tunaweza kurudi kwa Doti?
Kwa nini? Ikiwa ulionipeleka huko tayari nimeshalimaliza. Kama una shida yako binafsi, ongea hapa hapa tumalizane.
Mjumbe, TV yenyewe nilikuwa nakwambia ndio hii.
Kwa hiyo unayemwambia wewe ndo askari? Eh? Au katengeneza yeye hizi TV kwamba akiona tu anajua ile ya Kinu. Hebu nipisheni bwana nyie.
Posa, hebu subiri kidogo. Mimi naomba hilo jambo twende tukalizungumze kwa aliyokupa hiyo TV. Maana hiyo TV mali ya huyu.
Mzee Mabewa, nafikiri unanijua vizuri. Kawaida yangu mimi kurudi kinyume nyume siwezi kama gari bovu. Kama unayo hiyo hela ambayo niloitoa huko kwenye TV, nionyeshe hapa hapa kabla sijarudi. Na nikifika huko, sitotaka mada nyingine yote zaidi ya hela yangu. Wenyewe wanakuambia mkono mtupu au lambwi. Sijui mnanielewa lakini maana maneno yangu. Hapo sawa. Wenyewe wanakuambia iko kivunja undugu, maana hakuna kama hela au haina udugu kama yale mambo yetu yale.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Vipi, mbona umerudi?
Mwenzangu we, mimi hata sio msemaji mkuu. Ugeni wako huu ndio ulionirudisha hapa.
Ehe, nawe mjumbe, kuna nini? Kuna matatizo au?
Kinu ameniletea mashtaka. Kwa mimi ninachokiomba swala tulimalizie hapa hapa. Kwa kweli Kinu ana makosa. Mimi nachoomba wewe ulipe pesa yako na yeye umpe TV yake.
Sawa.
Mi sina shida, angemaliza pale pale, hata nisingekuwa na shida ya kuchukua TV yake. Nipe changu.
Haina shida. Hiyo pesa mimi nailipa.
Ah! Mjumbe. Haya, huyu hiyo hela atairudisha kwa njia gani? Eh? Ikiwa hapo alipo anadaiwa vikoba na mimi uwezo wako naujua, hauwezi kutoa kitu bila kitu. Kitu. Ha!
Posa, mimi nilishakwambia tuheshimiane ndugu yangu, mbona hivyo?
Ah, heshima mimi ninayo ya kutosha, ila wewe ndio ujiheshimishi, unajizima data. Haya, nigeni changu. Jiandae kutoa kitu.
Vipi ndugu yangu mzee wa malori? Eh? Mbona hukunipa taarifa kama simu yako umeshaipata? Ikiwa kupambana kuitafuta na mimi nimeshiriki.
Da. Kupata nimeipata, ila kwa ugumu sana. Nimetoa hela, ingawa simu ni yangu. We acha tu.
Sawa, tuachane na hayo. Mimi bwana, kilichonileta ni kuhusu lile dili ambalo kabla simu haijaibiwa, maana hapa mimi sielewi. Nataka nilipige chap chap ili nipate kidogo hela ngama. Yes.
Umechelewa. Tayari kashapewa mtu mwingine baada ya kuona mimi nipo kimya.
Basi sawa, baadaye.
Ila nitakutafuta, nahitaji chumba hata cha kawaida tu. Si unajua kuishi huko ni shida.
Kweli kabisa. Maana hiyo sio shida tu, ni tabu tupu. Yaani na midevu yote hiyo eneo lilizika kabisa kukaa pale ukweni. Ulikuwa una enjoy nini ndugu yangu? Eh? Umekuwa eh? Haya.
Jamaa bwana.
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo
Jambo lako mimi nimeshalimaliza, lakini sihitaji unirudishie ile hela.
Nashukuru sana mjumbe kwa msaada wako. Yaani sikutegemea kama jambo litakuwa jepesi kiasi hiki. Kwa sababu katika haya maisha mtu akupe hela yake hivi hivi.
Unachoongea ni kweli, na pesa mtu anatoa kwa dhumuni maalum.
Dhumuni maalum tena mjumbe?
Ndiyo. Kigeni kipi hapo Kini? Una udogo gani wewe kiasi ya kwamba uelewi chochote?
Mbona sikuelewi? Unataka nikulipe pesa yako au?
Nahitaji unilipe, ila sio pesa. Na huu usiku ushakuwa mkubwa. Wewe pumzika hapa, kesho utaondoka.
Hapana, hilo jambo halitowezekana.
Mdogo wangu, mimi nashukuru kwa muda wote ambao tumeishi pamoja hapa. Naona siku yangu ya mwisho ndo kesho.
Twende. Mimi nakusikiliza. Na wala hata hujakosea. Maana watu wanaokunywa pombe huwa wanatolewa akili. Lakini mimi niko skangaga.
Nimepata kazi ya kujishikiza ili nipambane nipate hela ya chumba.
Ai. Safi hiyo. Tena nzuri. Haya, hiyo kesho unaondoka saa ngapi? Umepata kazi wapi? Kwa nani? Unafanya nini? Hayo mimi hayanihusu.
Nitaondoka mapema tu, na nimepata kazi pale kwa Doti ubandani kwake.
Haya, sawa. Pale vitu vyote vinauzwa. Na wewe ukitaka vitu vyote utauza. Ni maamuzi yako. Ila uwaambie tu hao watu wote ambao wanaokushadadia kwamba hapa ndugu yangu haukai. Sio unapata matatizo huko linakukuta la kukuta wanakurudisha hapa. Shoga yangu ambie kabisa ukazi hapa hauna. Nitakuacha hapo kama mzoga na kupita.
Nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Tena kwa taarifa nzuri ulionipa naenda kuongeza hivi vitatu. Furaha hiyo.
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Mzee Mabea vipi? Mbona kama hivyo?
Hapana. Mbona jana ukuja na ukunitafuta kwenye simu usiku? Mimi nitajuaje mzunguko wako?
Ndio maana ya kuja muda huu ili tuyazungumze. Kumbe humu kuna maji.
Kwetu Temeke, oh.
Bwana hapa ndugu yangu mchawi fremu. Kwa sababu mimi nimezulula we mpaka nimetweta. Kutweta. Nimetweta. Yaani hapa kama tukipata frame iliyonyooka. Mbona tunaamka michalo. Tunakuwa matajiri mabosi.
Yaani wewe na ukongo wako wote, na ujanja wako wote umeshindwa kupata frame maeneo haya. Tuachane na hayo. Wewe unahitaji frame ya aina gani?
Ewa. Sasa hicho ndicho ambacho wewe ulikisahau. Sio, umenielewa? Kwa kifupi hapa nataka hiyo frame iwe ya wastani tu, lakini iwe na tiles, ina rangi, yani rangi iwe imetulia. Kwa sababu kikubwa yule jamaa yeye anataka kufungua duka la vipodozi. Na uhakikishe hiyo sehemu imechangamka. Yaani tukienda tukute kabisa hawa madada wana rangi lakini sio za kwao, rangi za mkopo. Sijui umenielewa hapo?
Tuondoke hivi.
Huko. Haya. Naomba nisikilize. Hii njia inavyoonekana haina amani. Yaani huku amani imetoweka kabisa. Hapa cha msingi tubadilishe njia, tupite huku.
Sasa tunapitaje huku shortcut iko huku?
Mimi
Oa, mmeniona jamaa moja na master master hivi?
Hatujamuona. Sikilize. Huyu bwana kama kapita huku mimi siendi. Sawa. Mimi huyu nina kumbukumbu naye. Anapiga mabao kama mtoto wa nyani. Alafu leo eti unataka unifuatishe. Sio kweli. Mimi siwezi kwenda kokote babangu.
Ndio maana nimekwambia tupite huku.
Mimi ninaenda tu kishingo upande lakini.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku
Hakuna kitu ninachokiheshimu kama hii hati. Inabidi niitunze na kuilinda. Bora huyu nabii alivyoondoka, nitakuwa na amani.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da, oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza, shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi,